Psalm 70 verses 1.
E Mungu, uniokoe. E Bwana, unisaidie hima. Waaibike, wafedheheke wanaoifuatia nafsi yangu, warudishwe nyuma, watahayarishwe wapendezwao na shari yangu.
Mstari wa 3.
Warudi nyuma na iwe aibu yao wanaosema ewe ewe. Washangilie, wakufurahie wote wakutafutao, wapendao wokovu wako, waseme daima, atukuzwe Mungu.
Amen. Mimi nataka ukaombe hiyo maombi. Mimi nataka uombe hiyo maombi Daudi aliomba. Mistari hiyo minne. I want you to be serious and pray for that service. Umwambie Mungu ya kwamba ufanye hima. Yaani in other words, Daudi anasema kwamba fanya haraka unisaidie na unikomboe. Bwana asifiwe. Ili wanaofuatia nafsi yangu wapate kuaibika na kurudishwa nyuma. Sema amen. Sema warudi nyuma. Shetani anajua vizuri ukikuwa na akili timamu utaenda mbali. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. When your mind is not stable, it's not sober, you cannot catch the revelation and maintain your spiritual eyesight. Unapatanga ya kwamba we uko tu miujiza unaisikianga na watu wengine. Nyimbo zako ni zile matatizo nimeyazoea, kwangu mimi naona kawaida. Sema shetani ashindwe. Wewe unazoea mashida hiyo miaka uko nayo, wewe unaona utaelekea wapi? Na unatoka hapa umeimba vizuri, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Ukifika nyumbani, matatizo nimeyazoea, kwangu mimi naona. Jambo la kwanza linafanya watu wengi wakae katika kucheleweshewa baraka. Number one, it is living like the world. Ni kuishi kama watu wasiookoka, kuwaza kama wao. Vitu vya Mungu unavichukua kimzaa mzaa. Unapata kwamba kwa sababu ya hiyo shetani amekuwekea roho ya carelessness. Spiritual carelessness. You are no longer careful in the things of God. Bwana asifiwe sana. So when God gives you a prophecy, the first thing that you must change is your lifestyle. Wakorintho wa pili mlango wa 6 na mstari wa 18.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Tokeni katikati yao
Mkatengwe nao,
mkatengwe nao, asema Bwana,
msiguse kitu kilicho kichafu,
msiguse kitu kilicho kichafu,
nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu,
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu, wa kiume na wa kike.
wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Ama anasema Bwana mwenye enzi, saith the Lord Almighty. Mungu anapokuita na Mungu anapokuzungumzia, jambo la kwanza la kubadilisha ni mtindo wako wa maisha. The way you live, the way you talk, the way you think, the way you behave, the way you interact with the people. Lazima ujue ya kwamba Mungu ametuita tuwe tofauti. Praise the Lord. Na hiyo haimaanishi ya kwamba sisi si watu wa kawaida, sisi ni wanadamu, lakini Mungu ametuwekea mipaka jinsi tutakavyowaza, jinsi tutakavyofanya mambo. Bwana asifiwe sana. Tabia zetu, wale watu ambao wameitwa na Bwana. Wao ukijua kile Mungu apendi ufanye, ukatae kufanya, na ufanye Mungu anachotaka ufanye. Unajua watu wa kawaida hawapokei neno la Mungu. Watu ambao hawajaokoka hawapokei na kutenda neno la Mungu. Lakini wale watu waliookoka Tabia yao ni tofauti. Ijapokuwa wako katika hali ya mwili, lakini wao wanalishika neno la Bwana na kulitenda vile lilivyo. Maana wanajua vizuri uhai wao na uzima wao undani ya Kristo. Paulo akiongea anasema, in him I live and have my being. Yaani ina maana kwamba bila Mungu tunajua vizuri ya kwamba maisha yetu hayawezi kuwa sawa. Lakini maongezi ya watu walio ndani ya kanisa siku ya leo, ulimwengu umeingia kanisani. Jinsi ulimwengu unafikiri imeingia kwa kanisa. Kuna mtu alio ndani ya kanisa lakini matendo yake ni totally opposite, especially akitoka nje ya mlango. Bwana asifiwe sana. Siku za leo si ajabu kusikia mtu ako ndani ya kanisa na hata ni mtu ambaye mnaheshimu, lakini bado ako na mipango ya kando. Si ajabu kusikia mtu ambaye anakaa kama ako serious kwa kanisa na katika madhabahu, lakini ni mlevi wa kupindukia. Mwambie mwenzako, dunia imeingia kanisani. Na mimi nimesema mara nyingi ya kwamba usikopi mtu wokovu. Wokovu standard yetu ni Yesu. Standard yetu ni nani? Bwana asifiwe sana. Na katika hii maisha usiwahi acha kanisa kwa sababu mpata mshirika mwenzako anaishi katika dhambi. Hapana. Praise the Lord. Kwa sababu wokovu ni wa kibinafsi. Bwana asifiwe sana. Na ujue mbele za Bwana utasimama peke yako. Peke? Hebu mwambie mwenzako utasimama peke yako mbele ya Bwana. Siku ya hukumu kila mtu atasimama nini? Hata si bibi yako, hata na bibi yako, achana na bwana yako, wachana watoto wako, hamutaenda kama familia. So ukitaka kufanikiwa kama mtu aliyookoka, mwanzo jihesabu, mimi ndiyo nimeokoka. Sema amen. Hao wengine wamesema wameokoka, lakini mimi nina uhakika nimefanya nini? Muulize mwenzako, je, wewe una uhakika? Praise the Lord. So hii haimaanishi physically we should move out of this physical world, but it means we should not live the way they live and do the things they do. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi nimekuja kurealize ya kwamba hata maushuhuda zingine unasikianga watu wakishuhudia, oh, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, nimepata muujiza. Saa ingine haikuangi muujiza, ni kucompromise kwa dhambi. Haleluya, nimepata job. Lakini utuambii ulipatia nini mwenye kukupatia kazi. Na sisi tunapiga makofi, haleluya, haleluya, haleluya. Kumbe wengine wamepeana miili yao. 1 John chapter 2 verse 15.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msipende dunia wala mambo yaliyoko katika dunia.
Mtu akiipenda dunia,
Mtu akiipenda dunia,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana kila kilichomo duniani,
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima,
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba,
havitokani na Baba,
bali vyatokana na dunia.
bali chatokana na dunia.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake,
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake,
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
bali afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Katika this inaita final stretch, tunaelekea mbinguni. Kumbuka siku ile uliokoka ulishika on your marks, set, we began to move. We are moving. Na siku zile zimesalia ndio tuingie mbinguni ni chache kuliko zile tuliokoka. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako siku ni chache. Tukua class 2, class 3, Kuna mwalimu mmoja alikuwa ni jirani yangu, na kila wakati alikuwa anatuambia, vijana, hamuna muda, soma. Na hivyo hivyo anatutayarisha, anatutayarisha. Lakini nilikuja kurealize the teacher was very right. Lakini kwa akili ya mwanafunzi ilikuwa ni mbali kufanya KCPE. Baadaye unacheza, umecheza, umefika, umefanya hiyo KCPE au kuperform vizuri, ukaingia form 1, ukapata ya kwamba zile vitu bado nilikuwa nafundishwa class 7, class 8, bado hata huku zinafanya nini? Zinahitajika. Ama namna gani? Si ndio? Yeah. Kuna hesabu unapata ya kwamba linaendelea kuwa more complicated ukiingia high school. Praise the Lord. Lakini misingi yake ilianza huko ulikuwa unacheza, ukifikiri uko na muda mrefu. Mimi nasema ya kwamba tunaelekea mbinguni, na katika kule kuelekea Mungu hataki tupatikane tu unawares. God wants us to reach, tufike huo wakati tukiwa tumejitayarisha na tumejiandaa. Bwana asifiwe sana. Wacha kukaa namna ya dunia. Dunia na raha zake zinapita tu. Bwana asifiwe sana. Nikupatie vitu vitatu. Jambo la kwanza, number one, understand that your works are being monitored by God. Elewa ya kwamba kazi zako zinaendelea kuchunguzwa na kuangaliwa na Mungu kila siku. Yohana anaandikia makanisa 7, na yale makanisa 7 yote Mungu kila kanisa anaiambia, I know thy works and thy labor. Revelation chapter 2.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 kifungu cha 2. Biblia inasema, nayajua matendo yako
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako.
na taabu yako na subira yako na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Kwamba namba 1 anasema kwamba hii kanisa hawezi kuingiliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo.
Ukaona kama ni waongo, na kwa sababu ni waongo ndio hamuwezi kuingiliana na wao.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Kwa hivyo unaona ya kwamba unaweza Mungu anaeleza vitu vyote vizuri anavyovijua, lakini anamwambia upendo wa kwanza umepotea. Unajua, aje niwaambie, tunajua vizuri kila ndoa hapa imesimamishwa na upendo wa kwanza, na kila ndoa utaona imevunjika, upendo wa kwanza ulipotea. Upendo wa kwanza ukipotea ni hatari kwa Mkristo. Ukiwa wewe ni Mkristo ambao unakiri Yesu Kristo, lazima ujiangalie siku baada ya siku, je, ningali na upendo wa kwanza jinsi nilivyompenda Mungu? Ya kwamba kuna kipindi ambacho Mungu angeongea na wewe na ujinyime kila kitu kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kanisani, masaa ya kwenda katika ibada, kuna wakati ambapo ulikuwa unaona umechelewa, unaweza kosa kunywa chai. Hebu niona kwa mkono kama kuna mtu uliwahi kosa kunywa chai kwa sababu umechelewa kuingia kanisani. Nione tu kwa mkono, na usijaribu kunidanganya, hakuna faida. Uliwahi chelewa ukasema mimi sitakunywa chai, mimi nakimbia kanisa. Alright. Hao ni watu wachache. Leo hii wewe unakunywa chai mpaka saa ngapi? Ndio ujitathmini kama upendo wa kwanza bado uko. Kuna kipindi ungeenda hauna gari, ungeenda kwa kanisa hata wakati kunanyesha na hauna mwavuli, unaenda kwa nyumba ya Bwana kwa sababu kinachokuvuta si kwa sababu mchungaji ametangaza, ni kwa sababu ya upendo wako wa kwanza kwa Mungu. Praise the Lord. Mimi nimesema mara zote ya kwamba sijawahi fanya kazi ya Jumapili, na ile kazi niliwahi itiwa ya Jumapili, hata kama nilitaka pesa niliicancel. Nikasema ibada kwanza, kama itaweza ngoja nikuje ni baada ya ibada, well and good. Kama sivyo, hakuna mkutano wa ushago kwetu, whether kumekufa mtu ama wote wako hai.
Hata kama ni important namna gani, uliwahi nikosesha ibada. Ni dalili ya upendo wa kwanza. Na upendo wa kwanza unajaribiwa kila siku kuupoteza. Ni jukumu lako kuhakikisha kwamba umekataa kupoteza upendo wa kwanza. Sema amen. Hii maneno ya oh, Pastor Sunday ndio naonanga siku ya ndio napatanga kazi, ndio siku hiyo napatanga kibarua, inakuanga ni shida, ni ugonjwa wa roho, ni ugonjwa wa kiroho. Mimi nimesema Biblia, Yesu anasema yeye ambaye ataulinda uhai wake ataupoteza. Wakati wote upendo wa kwanza umepotea, unapotezanga nyingi kuliko kile umeenda kupata ukakataa kwenda kwa ibada. Ile jamaa mwingine wanasema one of the big musician. Imagine jamaa anatolewa mbele ya watu na anakuja bila nguo na anagangwa bila nguo hata moja mbele ya umati. Na huyu jamaa alifanyiwa vituko mpaka kuchimbiwa ndani ya makaburi. Na wewe huyo mtu ndio unakutana na yeye mkishindana uimbaji, huyo mtu ndio unakutana na yeye mkishindana kwa biashara, na wewe hakuna siku moja umesacrifice sacrifice hata ya muda wako. Wewe unaona mtu kama huyo, unajua hiyo siku ndio hiyo umati ikusanyike, alikuwa ametangaza kwa maredio na ma TV na mganga mwenyewe akamlipia ndege, ndio ile ndege ya helikopta ivurute watu. Na hiyo jamaa ameshuka pia na ndege yake bila hata nguo moja, bila hata nguo moja, mwanaume mzima hivi, hata ya ndani hakuna, vile alizaliwa. Sacrifice. Bwana asifiwe. Wewe shilingi twako tudogo, tofungu la 10 na sadaka, uko hapo ukisema oh, unabishana, oh, nitoe nisitoe, na una kitu. Biblia imesema wewe ni masikini. Mwambie mwenzako wewe bado ni masikini. Unahitaji Mungu akusaidie. Unajua utajiri wa kweli wapendwa ni mtamu wakati unajua vizuri ya kwamba hawawezi wakaninyang'anya kwa sababu Mungu amenimbaka. Praise the Lord. Praise the Lord. So elewa ya kwamba kazi zako Mungu anazichunguza. Ukiangalia chapter 2 yote imejaa I know thy works and tribulation, like in chapter 9, in verses 9, sorry, Revelation 2 verses 9 inasema I know thy works and tribulation and poverty, but thou art rich. Unaona huyu Mungu anamwambia kwamba wewe una umasikini lakini wewe ni tajiri. Kuna watu matajiri lakini wana umasikini. Maana niliongea kuhusu your spiritual identity. Hebu tusome mstari wa 9.
Naijua dhiki yako
Naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini hutajiri.
na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi,
Unaona, wanamtukana kwa sababu yeye ni masikini, wanamtukana kwa sababu yeye ni masikini, lakini wao ni mashetani amemkamatia mali yake. Endelea.
nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Unaona, ni sinagogi ya shetani, wamemfanya masikini. Mungu anamwambia wamekufanya masikini, lakini wewe ni tajiri. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wako na nyota ya utajiri lakini hawajui kama ni matajiri. Wanatembea kama masikini, wanatembea kama watu hawajiwezi kifedha, lakini ni matajiri wa kupindukia. Can you imagine Mungu akimwambia kwamba wewe ni masikini lakini hutajiri? Kila maskini aliyo hapa wamekufanya maskini, Mungu akufanye tajiri. Nasema Mungu akufanye tajiri. Nasema kila maskini aliyo hapa kwa sababu ya kazi ya mkono ya majini na uchawi na uganga, Mungu aifunje katika jina la Yesu. Na Bwana akufanye tajiri. Nasema Bwana akufanye tajiri. Praise the Lord. So ukiangalia huyo mtu ni masikini lakini ni tajiri.
Mimi naamini Mungu. Mimi naamini Mungu. In my lifetime. In my lifetime tunajenga kanisa lenye tutashukanga na ndege. Sema amen. Na yeyote ametufanya maskini na muamrisha akufe. Nasema namfanya akufe. Aachilie baraka za washirika wa hii kanisa. Aachilie baraka zao kwa jina la Yesu. Aachilie biashara zao kwa jina la Yesu. Sema amen. Utaachiliwa. Utaachiliwa. Utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri. Hata kama wewe ni maskini, utakuwa tajiri. Sema amen. Sema Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo niondolee vikwazo walioniwekea katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 13.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenyu hapo akaapo Shetani.
Hapo akaapo shetani. Kuna watu wengine wanaishi, umefungua biashara pahali ambapo pana mashetani wengi. Yaani mahali ambapo umefungua biashara watu wamedhaika ndio wamezunguka wewe. Unafanya kazi katikati ya watu wamedhaika. Wewe unaona ufanikiwi kwa sababu mahali huko ni mahali shetani anakaa. Unajua hata kuna watu wengine wameajiriwa kwa makampuni za mafreemason. Wewe hujui kwa nini mshahara wako unalipwa lakini unapoteanga hivi. Wewe unaenda unajikakamua, unafulia mtu nguo ama unafanyia mtu kazi ukiwa kinja kazi, lakini hiyo pesa inakataa kukusaidia maana imefanyiwa ibada kabla hujalipwa. Alafu sasa ukipewa hiyo pesa imefanyiwa ibada na wewe unakula yote, unakataa kuitoa fungu la kumi. Sasa mashetani anasema haleluya, haleluya, haleluya. Mashetani yako hapa yanakuangalia anasema kama chukua tu, chukua tu, kula. Unaona ni rahisi kununulia girlfriend suruali, lakini huwezi nunulia huwezi kutoa fungu la kumi. Wewe unaona ni rahisi kulipia girlfriend nyumba na kulipa lodging, lakini hauwezi ukalipa fungu la kumi. Ni rahisi kutumia ndugu yako, afadhali akunywe kiraiku, lakini isiingie kwa madhabahu. Na unajua mara nyingi watu hawajuangi vile mapepo ya delay wafanya kazi. Yanajuanga vizuri ya kwamba yakidivert attention yako kwa Mungu, ya kunyang'anya upendo wako wa kwanza kwa Mungu. Maana upendo wako wa kwanza kwa Mungu ukiwepo, fungu la kumi halitawahi kuwa kitu ya kunegotiate. Upendo wako wa kwanza ndio unafanya fungu lako la kumi lifike likiwa kamili. Ndio inafanya ufike kwa ibada hata kama kunanyesha namna gani. Ndio hiyo inakufanyanga ya kwamba mchungaji amesema Roho wa Bwana ameniambia tunafunga na tunaomba, unaingia kwa madhabahu mara moja. Unasema ni kipindi cha kufunga na kuomba na sitacheza na mambo ya rohoni. Bwana asifiwe. Watu wengine hapa, wacha nikuambie mbele za Mungu, kwa nini huwezi kusaidika na pesa yako? Kwa sababu ulipokuwa mtu wa ulimwengu, sacrifice zile ulifanya kwa wanaume na kwa wanawake zilikuwa za pesa nyingi. Bwana asifiwe sana. Kama wewe uko hapa uliwahi lipa lodging ya shilingi 300 na uweze ukaleta sadaka ya shilingi 300, 200, 400, 500, na uliwahi lipa lodging hiyo, na hiyo ni madhabahu ambayo yalikushikia huko, lakini wewe uko hapo ukisema shangwe, haleluya, nitabarikiwa, nitapata pesa. Shetani anakuangalia anakuambia nudhi nanga, utakuwa na problem. Wewe unaita mwanaume hivi na ni kumtongoza, unamtongoza ukijipendekeza kwake, unamnunulia lunch ya 2000. Unaita msichana, unaona kabisa hakutaki na roho yake haiko kwako, unamuita, unampeleka, unamnunulia mavitu na unamlipia nyumba angalau akupende. Siku moja anakuhurumia tu, anasema basi ndoa, basi nipe, wacha ni sawa, basi tuoane, basi tuoane.
Wanakuni wa thina muno. Hata wewe umekuwa na mashida mingi na mimi. Wewe ni wewe tu. Alafu wewe uko hapa tunakubembeleza utoe fungu la kumi. Tunakubembeleza utoe sadaka. Saa ya sadaka ikifika unasikia uko na allergy na unaanza kutaka kuhara. Ukisikia ni saa ya sadaka unasikia tumbo imekoroka hivi. Ai. Ni kama nitahara nikikaa hapa. Ni hiyo mandimo ni tu sida kufuata. Tukiongea kuhusu sadaka unakasirika. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kazi zako Mungu anazimonita. What are you doing? Unajua, acha nikuambie, kuna kitu kimoja katika hii maisha unafaa ujue. Baada ya kutoka hapa duniani, kazi zako ndizo zitakufuata. Si pesa yako, si manguo, si watoto, si chochote. Kila ulifanya hapa katika nyumba ya Mungu ndicho kitaenda mbinguni na wewe. Biblia inasema kwamba kila mtu alisimama mbele za Bwana na kila mtu alihukumiwa sawasawa na kazi yake. Sawasawa na,
Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 kifungu cha 13.
tumalizie hapo.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana
Aha. Andika heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafatana nao.
Sikiza, matendo yako yatafuatana na nani? Sio ploti. Ni vizuri tukue nazo. Bwana asifiwe sana. Ploti na magari, hata mimi nataka nyingi. Ukiziona unipatie. Bwana asifiwe sana. Aya, Bwana asifiwe sana. Na sio mchezo, ukiziona unipatie. Usicheke hapo na uniache hivyo. Ukiziona nifanye nini? So kile kitafuatana na wewe baada ya kutoka hapa. Ukiona tuko hapo tunazunguka hapo tukiimba kwa sanduku yako. Kwa sababu tunakuja tu. Wacha nikwambie, usione kama uko mbali. Kuna siku tutakuja. Aya, unajua watu hawapendi kuambiwa ukweli. Utakufa siku moja. Watu hawapendi kuambiwa anyway, lakini utakufa siku moja, utakosa kuwa duniani. Praise the Lord. Sasa tukiimba hapo, tuonane. Ona kitumiti. Ona vile na vile alikuwa na mdomo pire pire pire. Huyu amenyamaza hivi, anajua vile alikuwa anaongea. Shit. Tuonane. Ile mawazo inakuwa kwa monas. Yeah? Wacha nikwambie, usifikiri watu wanakuanga wakilia, na wengine ni kujifanya. Ni vile ameona watoto wako wamelia nini, machozi na mwagi. Lakini ile maswali inakuanga ikipitia. Kwa hivyo kimekufa. Kilikuwa na mdomo. Pastor anapita hapo. Kwa hivyo kimekufa. Kimezikwa na sanduku ya 50,000 na akingetoa shilingi 1,000 kwa Mungu. Tuone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Washirika wengine wanapitia hapo. Huyu nilimuita kwa harusi yangu angekuja. Tuonane. Tuonane. Hebu uliza mwenzako, wakati utalala. Hebu angalia mwenzako. Hebu muulize, wakati utalala, mchungaji wako atakukumbuka na nini? Hebu muulize, na washirika watakukumbuka na nini? Ukiwa uko hai, tupatie sababu ya kulia. Tupatie nini? Tupatie sababu ya kuguswa na kifo yako. Sema amen. Bwana asifiwe. Hebu muulize, wewe unaona ungekufa? Hebu muulize tu, wewe unaona ungekufa? Ukifika mbinguni, in case utafika, Mungu atasema nini kukuhusu wewe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna wafanyikazi wawili, mkubwa yao alisema you wicked servant, na mwingine alisema kwamba you faithful servant. Muulize mwenzako, will you be wicked or faithful? Yaani, okay, Kiswahili nauliza, utakuwa who is a wicked man? Utakuwa mtu muovu ama utakuwa mtu mwaminifu? Hebu muangalie vizuri. Na hiyo macho vile inakuangalia unaweza jua. Kwa sababu kuna watu waovu mpaka hata kanisani. Hata kwa ibada, unajua kwa ibada kuna kuanga zote tuko malaika, lakini kuna vile unaangalia hiyo macho unaona hii ni ngaidi tu. Hata vile inakuangalia. Sasa anasema angalia, inaangalia kando. Ni ngaidi. Ni ngaidi, macho yake itaki inguzane na watu vizuri, ni ngaidi. Muulize mwenzako, wewe unaona ukifika mbinguni Mungu atasema wewe nani nani, au atakuita nini? Praise the Lord. Nione kwa mkono unasema Mungu atasema mimi ni mwaminifu. Weka mkono juu. Kuna mwingine anasema wacha niinue kwanza pastor asione mimi ni mbaya. Yaani unasikia kuna kitu inataka kukuinua hivi uanguke. Ukiinua hiyo mkono. Muulize mwenzako, wewe unaona una uhakika utakuwa mwaminifu? Kama lazima ufaulu, lazima jambo la pili ufikirie kama mtu mwenye anakufa saa hii. Wacha nikwambie. Kuna kitu kimoja nimekuja kuangalia. Ule mtu ako kwa kitanda ya kukufa, yani ako anaendelea kukufa ama anajua hakika nitakufa, anafikirianga tofauti na mtu mwenye anaona bado ako na muda. Bwana asifiwe sana. Think like a dying man. Because when you think like a dying man, you become wise with your time and how you transact with God. Bwana asifiwe sana. Unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 9:27, for it is appointed for man once to die, and after death judgment. Kuna hukumu wapendwa inatungojea. Bwana asifiwe. Na mbinguni hauendi hivyo, si kama shuleni. Shuleni unajua vizuri ya kwamba kuna uniform yenye huwa huwezi kuingia shuleni ovyo ovyo. Hata mimi nasoma. Na katika shule, the first thing before you proceed with anything, lazima uwe na kitambulisho ya shule ambayo itakupatia student number. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nimeenda shule pale university, alafu nataka kununua kitabu, nataka tumie wanamalizia tu tuniende. Wakaniambia the first requirement, student number. How do you qualify to get a student number? Your ID, your KCSE certificate, and after that you qualify. Then you pay 300 for the form. Nikasema, can I just pay? Nilipe zote. Wakaniambia, huwezi ruka step. Unaanza na hizo, weka zote tuangalie tu verify kama ni zako. Ukimaliza ulipe 300 tukupatie form ufanye nini? Ukimaliza tuna generate your student number. Then hiyo student number inakupatia kufanya nini? Kulipa kitabu cha unit moja. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. So nayo mbinguni iko hivyo tu. Kuna jinsi Mungu ameipanga. Sema amen. Sema amen. Huwezi enda mbinguni just anyhowly kwa sababu Yesu alikufa. Hapana, unaenda mbinguni number 1, maana kuna tiketi ya wokovu. Na si vile ulijiokoa. Hapana, uliokoka. Praise the Lord. Kwa damu ya Kristo Yesu, na ukakiri kwa kinywa chako ukapata msamaha wa dhambi, then kutoka pale ukaokoka. Muulize mwenzako, unaona ukifika mbinguni Mungu atakuambia nini? Atakuambia wewe ni gaidi ama atakuambia wewe ni mwaminifu? Si Yesu alisemaje? Wengine watasema kwa jina lako tuling'oa pepo. Alafu atawaambiaje? Tokeni siwajui. Let me tell you, kuna watu hata wako na kipawa cha Mungu, lakini kwa sababu si waaminifu kwa Mungu na hawamtii Mungu, Yesu anawangojea tu. Yesu anafanya nini? Ng'oa mapepo kabisa. Lakini unajua kipawa ukipewa, unaweza ukafanya vitu zingine tu.
Ukapata wewe una chuki, umebeba watu na chuki, na upendi watu na upendi Mungu, lakini wewe unang'oa mapepo tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaweza ukajipata kabisa wewe ni mwimbaji, wewe ni deacon, wewe ni pastor, lakini hiyo kola yako umeekelea juu ya dhambi tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yako yale unayoishi hayaendi sawasawa na neno la Bwana. Praise the Lord. Hebu mwambie mwenzako Yesu akusaidie katika jina la Yesu. Mwambie katika jina la Yesu, Yesu akusaidie. So wisdom is to be mindful of heaven and conscious of approaching eternity. Always think like a dying man and you will be a wise man. Praise the Lord. Kila wakati be mindful of heaven and conscious of approaching eternity. Yaani kwamba kuwa unajua kuna kuenda mbinguni, lakini kule uendako ni milele na hakuna nafasi ingine. Ati nimekuja hapa riaso, halafu sasa niende nikajitayarisha nikuje mbinguni. Haiwezekani. Praise the Lord. Katika story ya na hapo ndio nataka kumaliza tu. Katika story ya mtu anaitwa Lazaro, Biblia inasema yule tajiri alisemaje? Nipatie ruhusa nishuke duniani niende nikahubirie ndugu zangu wasikuje kule niko, si ndio? Alafu Yesu akamwambiaje? Wasipowasikia au manabii kina Musa au wako huko, watakuja tu. Bwana asifiwe sana. Watafanya nini? Watakuja tu. Kwa hivyo ni lazima ujue ya kwamba number one, injili ya Kristo unailetewa na watu normal, watu wa kawaida, watu unawajua. Praise the Lord. Praise the Lord. Na kwa hivyo usingojee mtu special atoke mbinguni aje kukufundisha kuhusu kuishi maisha matakatifu, kumtii Mungu. Hapana. Hiyo unajua inatosha. Tii Mungu na utaishi vyema. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema Bwana, naomba unisaidie. Na siku ya leo ninakata kauli. Sema nakata kauli kuishi vyema ndani ya Kristo Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. So namba ya mwisho, you are expected to accomplish certain works while on earth. Yaani kuna kazi ambao unastahili kufanya. Katika ibada ya asubuhi mama alituhubiria na akasema kila mtu ni vyema kusimama katika pengo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuna wengine ambao ni Musa, kuna wengine ambao ni Aaron, kuna wengine ambao ni Joshua, kuna wengine ambao ni Hur. Yaani kazi yao ni kuinua mikono ya Musa. Praise the Lord. Naye Musa kazi yake ni kusimamisha vita ambayo inapigana ama inafanya nini? Inapiganwa na maadui wa kanisa. Praise the Lord. Praise the Lord. So kwa sababu ya hiyo, wewe kama ni Musa, kuwa Musa. Kama wewe ni Joshua, kuwa Joshua, kuwa kwa vita. Sema amen. Maana Joshua alienda kwenye vita. Musa alipoinua mikono, naye Joshua akachukua upanga na akaingia kwenye vita. Na kuna wale wengine kina Hur na wale wengine wakashika mikono ya Musa na wakainua juu. Wanapoachilia mikono ya Musa, Musa mikono ikiteremuka, vita inachacha. Praise the Lord. Dalili moja ya kujua ya kwamba haujashika sehemu yako katika madhabahu ya Mungu ni wakati ambapo unapigwa left, right, center, kila mahali, kila mahali, upatangi kupumzika, kwa maana upande wako umelengeza kamba. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sisi huwa ni kama nyumba. Kuna watu wengine ambao ni kama milango, wengine kama simiti, wengine kama matofali, wengine kama paa la nyumba. Sema amen. Na ili itwe nyumba iliye sawa na iliye na mazingira mazuri, kila mtu itabidi ashike sehemu yake.
Sema amen. Hebu mwambie mwenzako, shika sehemu yako. Wacha kuregarega. Unangojea nani? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo pahali ambapo unajua, ukitaka kujua mahali Mungu amekuita, hata mara nyingi kwa kanisa ni mahali ambapo unaona hitaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kuwa ako na pesa, uangalie na useme na hii tiles hapa zinafaa kuwa zimejaa, si ndio? Useme oh, hii tu, wacha nifanye hiyo kazi. Hiyo ndio sababu Mungu amenibariki na nimeona hiyo hitaji. Kuna watu wengine wanaona hiyo mahitaji na hawana uwezo wa pesa. Praise the Lord. Praise the Lord. Lakini wewe uko nazo. Na hapa si pesa nyingi by the way. Hapa ni kama shilingi 30 na 35,000 ama 40. Kwa ni pesa mingi. Watu wanakunywa pombe ya pesa mingi, si ndio? Watu wanapeleka ma girlfriend na ma boyfriend, wamewaficha. Wanawapeleka kukunywa vitu, kukula vitu. Wameficha bibi, ameficha mzee. Mama mmoja aliambia pastor, mimi vile mzee wangu naona kwa nyumba yangu is just dry spell, dry spell every time. Pastor, mimi siku moja nitazima simu na nitoroke na mwanaume fulani. Nitoroke tu tukae. Njifanye tumeenda mazishi Kisumu. Hiyo dry spell I cannot. Kuna mtu anasema ningerudi nyuma hivi kidogo, mzee wangu ataona. Usifikiri kama dunia, sema amen. Hey, sema amen. Mwambie mwenzako usifikiri kama mtu wa dunia. Hana shida kile hapa, hana kitu, hana kitu saa yote. Nikimuitisha pesa hana kitu. Watu wako na magari wananitongoza. Watu wako na Anajua vile nimesacrifice. Saa yote ningerudi hivi nyuma hivi. Mwambie mwenzako usirudi nyuma. Ai, si umwambie vizuri, mwambie usirudi nyuma. Hata kama unasikia kurudi, usirudi. Unajua wana wa Israeli walikuwa hivyo. Kila saa wanaambia Musa, tungekuwa Misri, tungekula malenge, tungekula whatever, si ndio? Majaribu ya kurudi nyuma yanakuwaga. Mwambie mwenzako usirudi. Mwambie mwenzako vizuri, usirudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema amen. So kwa hiyo mstari kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa pili, nimesema hapo ndio tunamalizia. I think mstari wa 6 hadi wa 8. Waefeso, Ephesians chapter 2 verse 8 to 9 to 10, sorry. Waefeso 2 mlango wa mstari wa 8, mstari wa 8 hadi mstari wa 10.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Aha. Ni kipawa cha Mungu.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Unaona anasema ili tutende matendo mema ambao Mungu tangia awali alitutengeneza ili tuenende nayo. Yeah. Mungu ni mwema. Hallelujah. Kasimu kangu kameingia kitu ya maana. Sema amen. Ujui vizuri vile pastor anasikianga vizuri kitu mzuri ikiingia kwa simu yake. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo kasimu kameingia kitu mzuri. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie mwenzako hata wewe simu yako ingie kitu mzuri. Mtu amenikumbuka. Ha. Patrick, wewe ukuwe pastor. Hata wewe watu wakukumbuke. Bwana asifiwe sana. Sema amen. So my point hapa Biblia imesema kwamba ili tufanye kazi. Okay, hebu Kiswahili vizuri, mstari wa 8, mstari wa 10.
Mstari wa 10 inasema hivi: wala si kwa matendo, Maana tu kazi yake,
Aha. Maana sisi tu kazi ya Bwana,
tuliumbwa katika Kristo Yesu
tumeumbwa katika Kristo Yesu
tutende matendo mema
tutende matendo mema
ambaye tokea awali Mungu aliyatengeneza
ambayo tangia awali Mungu aliyatengeneza
ili tuenende nayo.
ili tuenende nayo. Kwa hivyo Mungu ametuweka hapa na ana kazi ambazo anataka tuitende. Sema amen. Sema amen. Tukielewa hivyo na kila mtu ashike sehemu yake. Bwana asifiwe sana. Yule ambao ni mwimbaji aimbe. Yule ambao Mungu amekupatia pesa, be a financier, finance the kingdom of God. Wanaume wana finance Al-Shabaab. Wao unaona ni passion yake kukaa kwa TV na kuangalia na kuona watu wanauawa tu. Hizi terrorist unaona hao wanaua watu, wanakuanga wana watu wamewasponsor na ameweka mikataba na akasema hata ukikufa usijali, bibi yako atakula, watoto wako wataendelea vizuri. Praise the Lord. Praise the Lord. Na sisi tuko hapa tunang'ang'anaga kununua kaspika mpaka watu wanatoroka. Kaspika kamoja. Wacha niwaambie, Wakristo kama lazima tufanikiwe na tuende mbali, lazima tushinde roho ya ubinafsi. Na namba pili, roho ya tamaa. Roho ya nini? Roho ya nini? Tumeona kitakachokufuata mbinguni si pesa yako, ni matendo yako. Na wakati mwingine tunasikusanyanga. Mimi naonanga chifu moja wa kule kwetu alikuwa na mabibi wengi na watoto wengi. Na ule mzee akawa anakutana na watoto wake, hata wengine hawajui majina. Na ule mzee wakati alikufa, watoto wake waliuza hizo mali wakakunywa mpaka wengine wakakufa. Wengine walikunywa mpaka wakakufia kilabu. Saa hii mahali ambapo alikuwa anasema ni kwake, saa hii ni mtu wa kutoka mbali amejenga huko. Sasa wewe ukienda mbinguni unasema nilikataa kulipa fungu la 10 nijenge nyumba. Nilikataa kulipa fungu la 10 ninunue plot. Nilikataa kulipa. Na wale watu ulinunulia hiyo plot wameachwa wakikufa na hiyo mahali yako, na mbinguni uko na kesi ya kujibu. Ulifungia macho kazi ya Bwana. Oh, Mungu atusaidie. Na ndio nimeuliza hiyo swali tu, ukifika mbinguni Mungu atakuita nani? Mungu atakuita wewe ni mtu wa aina gani? Praise the Lord. Praise the Lord. Hebu weka mikono yako juu na uombe tu. Just lift up your hands and mwambie Bwana, niondolee roho. Niondolee roho ya delay. Niondolee roho ya kuchelewesha miujiza yangu katika jina la Yesu. Bwana ufanye hima na unikomboe. Bwana ufanye hima na unikomboe katika jina la Yesu Kristo. Fanya hima Bwana, ukomboe maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Na kuna watu unahitaji umwambie Bwana, Mungu, ninaomba uniondolee roho ya ubinafsi katika jina la Yesu. Niondolee roho ya ubinafsi. Niondolee roho ya ubinafsi. Niondolee roho ya ubinafsi. Niondolee roho ya ubinafsi. Spirit of selfishness and greed. Lord, take it out of my life. Take it out of my life. In the name of Jesus Christ. In the name of the Lord. Just open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Open your mouth and call on God. Na umwambie Bwana, kakego zoko kakikabo zepakazo ibalikambi mekamozo emoki padagadoro rika makapakazeda rika meko valoliba rika makatana gamano bozotoba rikembapala masatamo lovozo makamanimo zogobahani rika mamakazido makatava inzeketere rikambalatabane rikababakazodo rokotokotoba makozi balakata. Nimesema inua sauti yako na uongee na Bwana. Kuna watu ambao unajua vizuri, hakika mimi sijatembea katika uaminifu, katika utakatifu. Bwana, niondolee roho ya uzembe wa kiroho, niondolee roho ya selfishness, roho ya selfishness and spirit of greed katika jina la Yesu Kristo.
Uongee na Bwana na umwambie Bwana katika jina la Yesu Kristo, the spirit of selfishness, the spirit of greed has robbed me of a lot of blessings. Lord, I call on you. Lord, I call on you. Lord, I pray today that Jehovah God, you may cleanse my life. That Lord, you may cleanse my life. Rikapokasetaya, rikamabokosono, makondo bakezede, rikomindo bokatola, ngamata masolobotongo, rikaposotogo, rikapotokodi, rikimatoka bagara, katika jina la Yesu Kristo. Baba, siku ya leo ninakuomba tusaidie, komboa maisha ya watu wako katika jina la Yesu, waweze kushinda roho ya kiburi, waweze kushinda roho ya greed, roho ya tamaa katika jina la Yesu. Kanisa lako Bwana likapata kushinda roho ya tamaa katika maisha haya katika jina la Yesu. Tamaa za kimwili, tamaa za kifedha, tamaa za utajiri na kiburi cha dunia hii katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, deliver your people, deliver your people, deliver your people in the name of Jesus. Komboa maisha yetu, komboa maisha ya wanao katika jina la Yesu Kristo, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. In the name of the Lord. Hebu naomba usimame tu kwa miguu yako, na utakaposimama mpendwa, nataka tu kwa jina la Yesu Kristo kwa dakika mbili tu, na umwambie Bwana, Baba, fanya ima. Lord, deliver my life. Fanya hima na unikomboe na mkono ya wale waliyeshika baraka zangu katika jina la Yesu. Sema, ewe Bwana, siku ya leo ninaomba kila nyororo ya kuchelewesha baraka yangu ikachomeke na moto. Wewe nyororo ya watu wabaya uliokamata mali yangu, uliyefunga mikono yangu, jioni ya leo, fire, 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 fire.